Swali tena na msikilizaji pia kama yeah.
Yani kwamba inakuwaje mtu anashindwa kulipa madeni?
Okay, sawa sawa. Ziko sababu nyingi zinazopelekea watu kushindwa kulipa madeni. Sababu ya kwanza ni kutokuwa tayari kulipa madeni. Kuna watu deliberately kutoka ndani hawako tayari kulipa madeni, na anapokuja kukopa, yes, anakuja kukopa kutoka ndani amedhamiria hatalipa deni.
Na anako
Aidha anataka kulipiza, kuna mahali fulani umewahi kukwaruzana, au kuna pesa aliwahi kukusaidia kama msaada, alikuja wewe uliwahi kumsaidia kama kumsaidia, lakini yeye anapokuja anakuja kwa jina la kuomba umkopesha, lakini lengo anakuwa anataka alipize. Wengine wanafanya makusudi, wengine makusudi tu kama tabia, wengine wamerithi. Tabia nyingine za kutolipa madeni zinakuwaga ni urithi.
Je,
Inaanza kujengwa utotoni. Mtoto kwa mfano, mama anaambia mama fulani akija mwambie sipo kwa sababu anakuja kundai deni. Mwambie sipo, niko ndani, lakini ili usimwambie kama nipo. Akija mtoto anamwambiaje? Mama amesema nikwambie kwamba hayupo lakini yuko ndani. Anakuwa ameharibu kila kitu, lakini anamjengea tabia kwamba ukikopa unatakiwa ukwepe kwepe kulipa. Hizi ni tabia ambazo kutoka utotoni zinaweza kujengwa.
kulipa zimejengeka.
Yes. Kuna wengine kupitia tu yani unakopa, mzazi anapokopa kopa mara kwa mara anatengeneza tabia mbaya kwa watoto kuamini kwamba kukopa kopa ni kitu cha kawaida na kudaiwa kila kona ni kitu cha kawaida. Ndio maana moja ya kitu ambacho kwenye malezi ya watoto kuwatengenezea mindset za kitajiri ni kutoruhusu vitu negative kuingia kwenye akili zao na kutofanya vitu negative mbele yao. Ni kitu cha muhimu sana hicho. Lakini pia sababu nyingine ni kuwa na kipato kidogo. Kuna wengine kiukweli kipato chake tu kinakidhi mahitaji yake, lakini tayari yuko kwenye deni, anafanyeje? Anakuwa na wakati mgumu wa kuweza kulipa lile deni. Lakini sababu ya tatu ni kukopa zaidi ya kipato chako. Kwa mfano, kama una mshahara wa 300,000 ukaingia kwenye deni la 500,000, maana yake hiki ni kitanzi ambacho kukivua ni ngumu sana. Kama una kipato cha 500,000 ukakopa milioni 1, maana yake huu mkopo kwako sio sahihi, ni heavyweight, unakuzidi. Maana yake wengine wanashindwa kurudisha kwa sababu walikopa mkopo ambao unazidi kiwango sahihi cha kwao kutakiwa kukopa.
Wow.
Lakini pia sababu ya tatu ni kutokana na mazingira yao. Kuna wengine tu kulingana na mazingira, changamoto nyingi, matatizo mengi, kila kipata pesa inapita huku, kila kipata pesa inapita huku. Inaweza ikasababisha mtu akashindwa kulipa. Ingine ni kutokana na changamoto ya tamaa. Kuna mwingine anakuwa na tamaa, kila kipata pesa anaona nimrudishie, hapana, hebu ngoja nikapige vitu kidogo.
Inauma hiyo.
Kwa changamoto hii inapelekea kuna wengine wanapata hivi, nasema hivi namdai pesa na anazidi kunenepa,
kunenepa.
Ndo baba roho inaniuma.
anazidi kujiachia. Sasa hii kidogo ni changamoto. Ndio maana tunasema madeni yanamnyima mtu uhuru.
Yeah.
Ukiwa na deni huwezi kufanya vitu kwa uhuru mbele ya mtu ambaye anakudai.
Yeah, anakudai ndio.
Exactly. Unapendeza, unatokelezea fashion mpya kila siku, anakuambia anafanya makusudi.
Anakudai afu unapendeza. Afu pia shoga hata umdai.
Kwa hiyo changamoto inaweza ikawa ni tamaa namna hiyo, lakini pia ni kukosa utu. Unajua wengine wanakosa utu tu makusudi tu, anaona kwamba kama mbwai na iwe mbwai, kwamba I don't want peace.
Oh yeah. I want always.
I want problems.
Kweli wapo hichi.